Yanga walikuwa na pointi 65, leo hii wana pointi 67. Performance asilimia 89.333 to infinity, around asilimia 89. Lakini msimu uliopita walikuwa na pointi 65. Ufanisi ulikuwa asilimia 86.666, around asilimia, unaweza ukaweka desimali mbili, 86.67 au ukasema 87, ambayo ukiangalia vizuri increment ya general performance ya timu ya Yanga ni asilimia 2.7 kulinganisha na msimu uliopita. Uliniuliza swali moja, mimi nimekujibu mengi, una swali lingine?
Mengi. Sawa, zinakwenda kuwa nusu fainali za aina gani?
Shehe, unarudisha nyuma, nimekwambia Singida Black Stars wako vizuri sana. Nani asiwajua Singida Black Stars? Ina wachezaji nyota kina Jonathan, Josephat Athubada, unazungumzia Jonathan Sowah, unazungumzia akina Ibrahim Imoro, wako wengi, sio? Yanga wako bora sana, nimetoka kuzungumza. Simba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kama kipimo performance asilimia 86, Simba around asilimia 87 kwa sababu wana pointi 57 baada ya mechi 22 walizopaswa kuwa na pointi 66. Wana mabao mengi, wamefunga mabao 52, ndio wapo katika hatua ya nusu fainali. Uzuri wake hakuna dabi kwenye nusu fainali, ila Yanga analihitaji bila shaka kwa mara ya 4 mfululizo, kwa sababu mara tatu zote analo yeye. Simba hawezi kukubali kisaikolojia anyanyasike kwenye michuano hii kwa kushuhudia mtani wake wa jadi atoe tena mara ya 4 mfululizo. Itakuwa yani anaonea tu hivi, maana mara tatu mfululizo amechukua. Simba kwenye kiwango cha ubora wakiwa na mzuka wa michuano ya shirikisho ya CAF wanalihitaji sana taji hili, lakini JKT Tanzania ya Ahmad wako vizuri, tunafahamu vizuri. Ndio maana nasema nusu fainali ambayo hupaswi kuikosa hata chembe. Mwenyezi Mungu akikujalia afya na uzima, ufike kwenye viwanja ambako mechi itachezwa. Ukishindwa basi fuatilia matangazo mubashara ya Azam Media ambao wanaifanya Tanzania ndio nchi pekee barani Afrika mechi zake za Ligi Kuu Tanzania Bara zinaonyeshwa mubashara asilimia 100. Hii nimekuongezea, wengi hawajui. Ukitoka Tanzania inayofuatia kwa mbali South Africa ambayo mechi zake mubashara huonyeshwa asilimia around asilimia 60, alafu kuna Misri. Tanzania nambari uno katika kuonyesha mechi mubashara kwa sababu ya Azam Media. Kwa hiyo usipokwenda uwanjani, fuatilia matangazo mubashara ya mechi hizi ambazo zitakuwa nzuri sana za kuvutia, kwa sababu ni kipindi ambacho Ligi Kuu Tanzania Bara inazidi kuchanganya, lakini pia nusu fainali imebamba.
Tushift tuchagizie kidogo kwenye mchezo ambao watu wengi sana wanasubiria kwa hamu baina ya
Basi ngoja zima kwanza na simu yangu ili ipumue, izima.